Leo tutakwenda kutazama ndani ya Qur'an kitu ambacho kinachoitwa alqamaru listinaiyun, maana yake satellite. Hiyo satellite ni nini? Je, hii ni ilmu ya wazungu au ni ilmu ya Waislamu? Kama ni ya wazungu, wallah, na kama ni ya Waislamu, tumeipeleka wapi ilmu hii? Wanaitawala sasa dunia, sisi tumebakia malumbano na upumbavu uliochakaa. Hiyo satellite inafanya nini? Yaduru fi falakin, inazunguka katika anga, katika falaki. Ukisikia falaki ni anga. Kuna majitu majahil murakab, akisikia falaki anajua uchawi. Falaki ni anga, ilmu ya anga. Lakini hii satellite katika miongoni mwa kazi zake ni kwa ajili ya kuchukua picha ya hii ardhi yetu. Inawasaidia sana wataalamu wa hisabu za anga. Anga nayo ina hisabu zake, sio kukurupuka kurupuka tu. Ukikurupuka umeumia shekhe. Katika kueleza hali ya hewa katika maeneo mbalimbali, joto, baridi, mvua, na ukungu, sijui na nini, kila kitu wanaona. Lakini hizi satellite pia zina kazi ya msingi ya kuchukua picha ya baadhi ya sayari nyingine. Satellite zipo zinazotumika kwa ajili ya masala ya mawasiliano. Mathal, mfano atilfaz, ukiona una television yako TV, uko pale nyumbani na remote yako unatazama, unamuona Tyson anapigana Ulaya, we uko hapa, jua kilichofanya hivyo ni nini? Ni alqamaru listinai, satellite ndio inakuchukulia picha Ulaya, sawa, inarushwa, kuna waves fulani ambazo njia zake isharushwa pale, inapokelewa na ile satellite ya iliyokuwa angani. Satellite inatuma kama mawimbi kuja katika receiver ya TV yako. Haya yote ndugu zanguni, ilitakiwa sisi Waislamu tuweze kuwa ndio wataalamu wa mambo haya, kwa sababu Qur'ani imetufunza vitu hivi. Si tuko wapi? Tuko dunia gani sisi? Tunaijua kweli Qur'an? Tunaifanyia kazi kweli Qur'an? Tuambie, kubishana na upumbavu tu ndio umetujaa. Ukisikia tu mtu hakuna Yahudi hilo, sio hamna hiyo, hamna, hujathibiti. Hujathibiti wewe. Wewe ulithibiti wapi wakati wa Mtume? Ulikuwepo wewe? Hujathibiti. Tuambie, upumbavu tu ndio tumezoea.